Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, baada ya kuongea na mama wa kwanza ambaye yeye alikuwa miongoni mwa wamama wote ambao walikuwa wanashughulika kuweza kutafuta namna ya kumkamata huyu baba. Sasa huyu hapa mwinginewe na yeye ana yake ya kusema. Habari za sasa?
Salama ndugu mwandishi.
Poleni mama.
Tushapoa.
Hongereni pia kwa kupambania hili swala.
Asante.
Sawa, kufahamu kwa majina pia.
Kwa majina naitwa Mariamu Omari Kaindila. Ni mkazi wa Kitonga, mtaa wa Mvuleni.
Sawa, nielezee kwa upande wako hili tukio.
Hili tukio kama alivyosema hapo awali, kwanza tulikopo tunaona ila tukawa tunajua tu labda ni kawaida, kwa sababu huyu baba ni mkali. Yaani ukizungumzia mkali ni baba ambaye hataki watoto wake wacheze, hataki watoto wake yani wafanye chochote kile. Lakini sasa tukawa tunashangaa kwa nini wengine anakuwa hawapendi. Yaani mtoto akikosea kidogo, yani hizo fimbo mpaka wewe mzazi huko unafunga tumbo wa nyumba ya pili. Maumivu. Awe mtoto mdogo awe mtoto mkubwa. Lakini mbona kwa huyu binti amepoa sana? Kuna nini hapa? Kama alivyosema yule mwenzangu, kuna vikundi vya kina mama hivi. Kwa hiyo sikio kwenye kutoka toka pale tukapata tu kiashiria. Mungu ni kama ni Mungu mwema ndo ametufungulia pale. Tulivyorudi kuna siku nyingine ilikuwa siku ya Jumapili, tulikuwa mimi na mume wangu tukawakuta mtoto na baba yake Kitonga. Usiku ilikuwa saa 4. Wewe mwenyewe walikuwepo Bennett kwa Bennett kama alikuwepo dukani hivi saa 4 hiyo. Mimi mwenyewe binafsi ukiniambia nitoke hapa saa 4 niende kule siwezi, naogopa. Wewe mwenyewe umeona yani hapa hapa kuna mazingira hatarishi kibao, kuna majumba mabovu, kuna hivi vijipolipoli, alafu yeye yuko na binti yake usiku. Hivi hatua ya kutoka hapa nyumbani mpaka kufika kule barabarani, huyu mtoto atambakiza salama kulingana na mazingira yetu ambayo hatarishi? Ehe, tukajiuliza tukaanzia hapo. Na kuna mdada mwingine naye akaja akatufungua masikio, wana eneo lao huku ikifika saa 12 jioni kila siku, kwa sababu hapa mamake akiwepo afanye huo upuuzi, anamchukua yule mtoto anashuka naye bondeni huko. Huko pia wana site yao, anajifanya anaenda naye kulima. Kuna mama mmoja akawa amewakuta. Yaani amekuja amestuka pap, kuangalia hivi ndo akamkuta yule baba amestuka hivi. Kuchungulia akamkuta yuko na binti yake. Yule baba akawa kama mwenyewe ya nini? Ya wasiwasi. Yule mama mpaka akasema huyu saizi ni usiku kama saa 2 au saa 3 hiyo. Yupo huku mapolini na kwenye jumba bovu wanafanya nini, afu yuko na binti yake yule wa kike wanafanya nini? Yule mama akasema da, yani kiukweli niliumia, nikaenda kumhadisia mume wangu. Kwa hiyo tangia hapo ikabidi tukamhadisia huyu mwenzangu, akasema hili swala hili inaweza, kwa nini kila mtu awe anatilia mashaka? Hapa kuna watu wana baba zao, lakini hatujawahi kuatilia mashaka kwa sababu sio yeye ambaye ana binti mkubwa. Lakini ni ule ukaribu ulivyozidi, sisi tukasema kama sisi sio kweli. Tukawa kuna baba mmoja hapo kwa jina tunalihifadhi, tukamfuata tukamwambia bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu juu ya yule mzazi mwenzenu, unavyoona hii ni sahihi. Je, wewe una uwezo ukawa na ukaribu na binti yako ikiwa hivyo? Akasema hapana, siwezi kwa desturi zetu. Basi sawa. Kwa hiyo kama wewe tushakupata mwanaume mmoja afu ni mtu wa karibu na tusaidiaje? Akasema basi sawa, tutalifanyia kazi. Kweli ikaishia hapo. Ilivyoishia hapo, kama alivyosema yule usiku, wakamfuata baba wawili wakamuelezea, na humu ndani pia kuna kijana ambaye ni mume wake na yule pale dada anaishi naye humu humu ndani.
Hapa hapa ndani.
Hapa hapa ndani. Bahati mbaya hatujamkuta huyo kijana. Yule kijana akawa na huyo baba tuliyemuuliza akamfuata yule kumoja, akasema ni kweli mimi mwenyewe nilitamani hilo tukio litokee hata sasa hivi ili nimsaidie dada yangu. Ili tukio ni kweli linafanyika. Kipindi ambacho mama mdogo hayupo, yule baba anamchukua kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 8 usiku na ndani kiza. Mpaka mimi mwenyewe nishai kumuuliza, baba mdogo, mbona unamchukua huyu binti unaingia naye ndani usiku, unakaa naye kimya, unafanya nini? Akasema hamna, namfundisha. Akamwambia unamfundisha, unamfundishaje usiku na mbona tusikii chochote? Akajibu ndio hivyo. Ikaishia hapo. Kwa yule kaka akasema mimi nipo tayari kutoa ushirikiano kwa sababu mimi ndo nipo mule ndani najua na naona. Na hata hivyo baba anampa dawa yule binti za uchungu. Na yule binti sasa hivi hayuko sawa, kama anaumwa umwa hivi. Tukasema basi sawa. Usiku saa 4 Suzana akanipigia simu. Tukapanga basi kesho asubuhi vile itakavyokuwa mimi nitajua jinsi gani ya kumchomoa yule binti ili tumpate, kwa sababu babake hatupi nafasi. Babake hatupi nafasi ya kumpata yule binti. Yaani yule binti hachezi, akiwa karibu na mama yake pia anamkataza. Yaani hata majirani, yani hatoki. Ukimwona baba hapa, mtoto hapa. Baba hapa, mtoto hapa. Ndio hivyo anavyoishi. Anajua akiteleza kidogo tu siri yake itatoka. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa asubuhi, Mimi nilivyoamka ndo nikamuita, bahati nzuri nikamkuta huyu hapa anapita, nikamwambia wewe sasa njoo hapa. Akaja. Yaani kuja kwake anatetemeka, anaogopa. Mpaka nilikuwa na dogo zangu wala pale, akasema dada, mbona umemuita Zai lakini anaogopa anatetemeka? Kwani vipi? Nikamwambia anajua anachokifanya. Nikampa 10,000. Nikamwambia je, shika hii hela, nenda kwa Matoni kaninunulie Flagyl. Nikampigia simu nani? Huyo mdada, huyo nesi. Nikamwambia je, huyo binti anakuja nimemtuma. Kuja kwake naomba usimpe hizo dawa. Mimi nakuja sasa hivi. Wewe ongea naye unavyojua wewe ili mimi nikija nimkute hapo. Bahati nzuri yule nesi akawa hajapokea simu. Alivyokuwa hajapokea simu, nikampigia simu nikamwambia Majoli, why faster? Yule binti mimi nishafanikiwa kumchomoa hapa kwao, nenda. Kweli Majoli akaja, tukakutana pale njiani, tukawa tumeenda kule. Tulivyoenda kule tukamkuta yule dada, tukakutana naye njiani, yule binti ndo anarudi. Tukamkamata. Umepata dawa? Eh, nimepata. Ziko wapi? Hizi hapa. Nikamwambia kwa nini kakupa za blue wakati mimi natumia za njano? Mimi sijui tena. Nikamwambia basi twende huko huko. Tukamchukua tena yule binti tukaenda naye mpaka kule duka la dawa. Tukamwambiaje huyu binti mama yake hayupo. Sisi ndo wazazi wake. Na hapa anavyoondoka mama yake anajua mtoto wake yupo kwenye mikono salama, lakini tunavyoona binti hayuko sawa, mpime UTI. Akasema tumempeka kule mtoto anatetemeka. Unajua ile ni hali ya uoga. Anatetemeka. Sasa mbona anaogopa sana, mimi namuonea huruma. Nikamwambia hapana. Huruma sio malezi. Inabidi uwe makini ili tujue tunamsaidia huyu mtoto. Kweli akamchukua akampeleka chooni. Kojoa, akasema mkojo hautoki. Hautoki, ni ile hali ya hofu. Yaani ametawaliwa na hofu. Nikamwambia basi sawa. Mimi kama huyu hapa hataki kupima, mimi naenda zangu kule kwa sababu nimemchomoa tu mara moja ili wazazi wake wasije wakanishtukia wakamuita afu yeye hayupo mimi sipo. Ngoja mimi hata kule akiita niseme nimemtuma au anakuja. Nikarudi zangu hapa. Nimerudi na utana na binti naye anarudi, nikampigia simu, mbona umemwacha huyu arudi vipi? Akasema mimi nimemuonea huruma, nesi kasema tumwachie tu hana kitu chochote. Nikamwambia hapana, hilo la kwanza alijafanikiwa, ili la pili lazima leo tumalize leo leo, kumbuka hatutapata nafasi nyingine. Akasemaje sawa basi haina shida, ngoja mimi nikamchukue. Akaja tena, sijajua akatumia njia gani ili mtoto atoke. Ndio tukamchukua, tukaa sasa tuko watatu, mimi, huyu na mdada huyu hapa Maiti anaitwa. Tukakaa naye. Umeona, wakati tunaongea naye yale mazungumzo tukawa tunarekodi kwenye simu yangu mimi hapa. Tukawa tumerekodi. Kwa hiyo tukamwambia Zai, sisi tunakupenda. Umeona, tumekuta sisi hapa kama binti yetu. Usituogope, usituhofie chochote. Tupo kwa niaba ya kukusaidia wewe hapo, ni kama mtoto wetu. Mimi na watoto nadhani mwenyewe unawajua. Yaani usiogope chochote, hebu sema kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na babako. Mtoto akawa ameogopa ogopa kusema pale, ameogopa ogopa kusema. Baadaye tukamsii sana mtoto akaanza kufunguka. Ehe, kwenye kufunguka kwake akasema mimi hapa baba huwa ananitaga usiku, ananiambia anifundishe kusoma. Fundisha kusoma, sio mara moja, sio mara mbili. Baada ya hapo anasema mimi ananiambia nikavue nguo za ndani, nikavue nguo za ndani. Alafu baada ya hapo aje anipake dawa. Ananiambia nikaoge. Siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu ndo akawa amenikazia. Akasema kwamba vua nguo zako. Mimi nikavua nguo, akanipaka dawa hapa na humu na humu na chini ya maziwa na kwenye kitovu. Baadaye akaniambia hivi, lala chini. Nikamwambia baba, mbona unaniambia nilale chini? Nimekwambia lala chini, nimekwambia. Mtoto akalala chini. Atanua miguu ya huko huko na huko. Mtoto akasema akawa anabana. Nimekwambia tanua miguu, uelewi au? Mtoto yule akatanua miguu, baadaye mwenyewe akasema akachukua dawa yule baba akapaka kwenye kidudu cha yule baba, baadaye akampaka yule binti. Naamini kwamba sio dawa, yeye itakuwa ni mafuta yale. Kwa sababu dawa hamna dawa inayofanya hivyo. Tukamwambia baada ya hapo akanilalia. Sasa unajua mtoto anaogopa kufunguka ile moja kwa moja kulingana na ile tukio lilivyokaa. Ila kwa vile sisi ni wakubwa tushaelewa kitu gani kinachofanyika pale. Kwa hiyo yule binti mara ya kwanza ndo akawa ameanziwa kufanywa hicho kitendo cha kinyama kwa staili hiyo. Sisi alivyotuelezea kiukweli, tukamwambia aje basi sasa sisi tumekuelewa, ila usimwambie babako wala usimwambie mamako, sisi tutakusaidia. Kwa vile tulikuwa na pilika, tukasema ngoja tulizime, twende tukamalizie pilika zetu, baadaye tukirudi tutajua jinsi gani ya kufanya. Kipindi hicho babake alikuwa hayupo, ametoka, ndio maana siku tukapata nafasi, alikuwa mama tu peke yake. Sisi tumeenda zetu tumefanya ya kufanya, jioni sasa tukawa tumerudi, tukaungana tena na Bongi. Bongi tunafanyaje? Ili japo tushalianzisha, inabidi tufanyaje? Tusirudi nyuma, inabidi tulimalizie, tunafanyaje? Akasema hapa haina jinsi. Tukamuita mzazi mwenzetu, tukamweka chini, tukamuelezea. Kiukweli alikuwa hana alijualo. Huyu dada utafutaji wake wa pesa ni mgumu. Kama unavyoona haya mazingira, yeye ndo baba, Yeye ndo mama. Huyo mwanaume anayesema mwanaume ni yupo tu, hamsaidii kwa chochote wala kwa lolote.
Hafanyi kazi yoyote.
Hafanyi kazi, hata kama kazi akifanya hana msaada wowote yule. Unavyomwona huyu bibi, familia hii yote. Leo nyamba tumetoka asubuhi, tumerudi ndo yeye hapa ndo panapikwa baada ya mama kurudi. Umeona yeye hapa ndo panapikwa. Hana msaada wowote, si kwa watoto, shule, kuanzia tuition, yani chochote unachojua majukumu yale ya baba, yule baba hana. Kila kitu ni mama. Kwa hiyo mama naye anakuwa muda mwingi anawaza kutafuta pesa. Kwa hilo ndio maana tukamsaidia wanawake wenzao, kwa sababu dada mbona anapambana sana. Kwa nini mume wake amfanyie hivi? Umeona? Kiukweli dada ana mazingira magumu sana, tena sana, ndugu mtazamaji na nyinyi wote ambao mnatuangalia sasa hivi. Yaani tunahitaji ushirikiano wenu. Tumwezeshe huyu mwanamke mwenzetu, tupambane naye, tumnyanyue kwa hali yoyote ile kulingana na mazingira. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyomwambia, kiukweli yule dada alilia, hakuna mtu asiyelia. Tukamwambia sasa sawa. Yule dada ndo akafunguka akasema, acha hivyo. Huyu baba mbona ananitafutia mimi balaa? Ana kesi nyingine inayohusiana hii ya kubaka.
Ameshawahi kubaka.
Sijajua kama ameshawahi kwa huko au hajawahi, lakini anatuhuma hizo, anatuhumiwa.
Anatuhumiwa.
Hiyo si. Na yule mama yule ambaye ni mke wake, yeye ndiye alienda kumdhamini huko. Yuko peke yake, familia yake baba ishamtenga. Yaani ndugu yake ni yule mke wake, kila kitu chake ni yule mke wake. Yule mke wake ndio kila kitu. Yeye ndo alobeba zamana na mdogo wake kwenda kumdhamini huko sehemu nyingine. Polisi mahakamani, dada ndo kasimama. Kwa hiyo akaja akawaomba, akamwambia jamani wanawake wenzangu, mimi nashukuru, ila naomba hizi taarifa mwenyewe asizipate. Maana akizipata hizi taarifa atakimbia. Mimi kule ndo nilio mdhamini, mimi nitakamatwa, watoto wangu watakuwa kwenye maisha gani? Maana baba hashindwi kukimbia. Hapa kwenyewe alimtelekeza akiwa na mimba ya huyu mtoto mdogo huyu. Ndo karudi hapa huyu binti, huyu mtoto sio na miaka 3, sio miaka 4. Sio wa kutuma hela ya kula, sio wa kuuliza salamu, sio wa chochote. Karudi tu juzi juzi tu hapa. Karudi tu juzi juzi, haelewi chochote kuhusu hii familia. Kwa hiyo yule dada ndo akasema anaweza akakimbia yule baba ashindwi. Endapo atakimbia, mimi nitakuwa kwenye mazingira gani? Lazima mimi nitakamatwa kwa sababu mimi ndio niliyebeba zamana, watoto wangu wataishije? Naomba huyu baba asijue kitu chochote. Naombeni mkae na mwanangu mzungumze naye. Yule baba hata kama akisikia asimwambie kitu chochote. Tukaambia basi sawa, tukabaki na binti yake tukamsikia, nikamwambia mbona mamako anavyohangaika ni kwa ajili yako. Usije ukamwambia baba yako kitu chochote. Akasema mimi simwambii. Sawa. Tumelala siku hiyo usiku tukasikia baba anabwata.
Huyu
Huyo baba, sema kama umewaambia kitu chochote, sema. Yaani ni kama aliyechanganyikiwa vile.
yani anaongea sauti maana yake hadi nje watu.
Wewe Zai, anaongea sauti, katoka duko nje kamchukua mtoto. Sema, sema wewe mtoto, sema Zai kama umewaambia watu hivyo. Kwa nini wanifuatilia kwenye maisha yangu? Wewe Zai na mamako ndio mtakao niua mimi. Zai mwanangu, wewe ndio utakao nipoteza mimi. Mimi nitawakimbia, mimi nisionekane kabisa kwenye mji. Mimi nakimbia kabisa. Yaani nyinyi ndio mtakao niua. Zai mwanangu, hautoniona kwenye maisha yako yote. Hutoniona mwanangu kwenye maisha yako yote. Sisi tukawa tunajiuliza, huyu baba tukio hajafanya. Umeona? Kwa nini aseme maneno kama hayo? Eti kwamba nitawakimbia au kasema kwamba hatutomuona kwenye maisha yake yote, hatutomuona na familia yake. Kuna nini hapo? Tukasema hili alilali. Kesho yake hapa inabidi sisi tufanyeje, tupambane. Kule asubuhi tukaamka, tukafanya mazingira, tukafanya tafiti, tukamkamata huyu mama, tukamkamata, tukamwambia sikiza nikwambie, huyu baba hana huruma. Na hivi kashasema kwamba hapa atakimbia huyu baba muda wote, huyu anakimbia. Tuwai polisi. Kweli mwanamke mwenzetu akatusikia, tukamchukua mpaka polisi pale Msongola. Kufika pale ndo kama alivyoelezea huyu hapa, wakatumwa askari wawili, wakaja wakambeba huyo baba, wakaondoka naye. Alivyoondoka naye tukapiga simu maana tukumkuta, wakasema nipo huku Kivule Amana Ndogo, hospitali kubwa ya pale. Tulivyoenda kule, ehe, vipi? Akasema ndio kwenye vipimo. Basi sawa, tukaa tunamsaidia yeye, anaingia huku, tunaingia huku, anaingia huku, anaingia huku. Yaani tangu tukio limetokea, huyu dada unavyomuona, hata ile nauli hana. Na ukienda hospitali sasa hivi ni pesa. Kesi kama hii hapa tulitegemea baba mwenzetu atashikwa mkono, lakini kule hospitali tulivyokwenda nako ni pesa ambayo inatumika. Tunaambiwa kipimo hiki pesa, kipimo hiki pesa. Kuna gharama kibao ambazo pale tulitumia hospitali. Tukasema haina shida, sisi majirani pia tukajichanga, tukatoa zile pesa, kila kitu tukawa tumekava pale. Kwenye kuingia kupimwa, akapimwa, baadaye ikaonekana kwamba hana shida yoyote, ujauzito hana, kila kitu kipo safi. Ila huyu mtoto njia yake ipo wazi. Si unaelewa maana njia ipo wazi? Yaani kwamba hili tukio Kiukweli kwamba ni kubwa, ni kubwa kubwa sana. Yaani kubwa tu ninavyolifikiria. Hapa nasimulia najikaza tu. Lakini baada ya kuja ile ripoti kwamba njia zake zipo hivyo, kila mtu alienda upande wake akaenda kulia. Baadaye tukasema sisi tukilia, je, yule mama atakuwa kwenye hebu tuachane na haya mambo, tupige konde. Yaani tupige moyo konde, tusimame mpaka tutakapomaliza ndo tutaanza kulia. Tukijua kwamba yule mtu yupo kwenye eneo kwetu tushamtokomeza na tulivyo, yani afanyiwe kama tunavyotaka sisi, ndo tutakaa chini tutalia, tutakunywa, yani tutafanya chochote. Lakini yule baba apate anachostahili. Ni kweli tulivyofika pale tukamchukua tukarudisha ripoti hapo polisi, wakasema kesho asubuhi saa 2 twende Chanika. Ni kweli asubuhi saa 2 tukaenda pale Chanika. Tulivyoenda pale Chanika, haya jamani, kuna habari gani pale? Tukauliza, akasema yule baba anasema amekataa. Yule baba amekataa, amesema yeye hawezi akamfanyia kitendo kama hicho mwanae, ila huu ni mpango tu wa mama na mtoto wa kutaka mimi, yani wanizulumu mali zangu. Wa kunitokomeza mimi huko ili wanizulumu mali zangu. Tukasema jamani, huyu baba kama hela ya kula tu inamshinda, ana mali gani anayomiliki? Kumbe Nyumba hii sio ya kwake, ndugu mtazamaji.
Labda nyumba hii.
Hii nyumba ni ya kaka yake. Wamefanya tu kupewa tu waishi, lakini nyumba sio ya kwake hii. Na ana mali nyingine yote ambayo sisi tunaoijua. Na hata kama hizo mali zote ambazo ziko za hapa, kitanda cha mwanamke, yani kila kitu ni cha huyu mama. Ehe. Kwa hiyo ukasema ewe baba, tupo tu kwenye kujitetea, ila acha ukweli usemwe, acha wakati uzungumzwe. Uzuri kwamba binti mwenyewe yupo, kama amelazimishwa atasema, kama ili tukio ni kweli amefanyiwa atasema. Kwa hiyo tumekaa pale kuanzia saa 2 mpaka saa hizi ndo tunarudi hapa nyumbani tukiwa kidogo tuna amani, maana yule baba tunamuogopa hata mtaani kwetu hapa hatumtaki. Na laiti angechelewa na sisi wenyewe tungechukua sheria mkononi, tusinge, yani hatumtaki kabisa hapa mtaani kwetu. Na ikiwezekana apelekwe juu, sio tu kufungwa, yule baba ni anyongwe, kwa sababu ujifikiria umri wa kwake yeye na huyu binti, siku ya kwanza anafanya kile kitendo, huyu binti alipitia maumivu kiasi gani? Mtu mzima huyu binti alipitia maumivu kiasi gani? Sasa na sisi tunataka yani apotezwe kabisa, atokomee huko mbele. Mimi hapa na nitasimama popote na siogopi chochote, nipo kwa ajili ya kutetea haki ya binti yetu. Ipo hivyo.
Mtazamaji, nadhani umemsikiliza mgeni wangu kile ambacho amekizungumza. Ombi langu mimi ni kuweza kufanya michango kwa ajili ya mama wa huyu binti, kwa sababu kwa sasa huyu mama hata pesa ya kula hana. Yaani hata pesa ya kuwalisha watoto wake wanne hana. Mazingira yake ni magumu sana. Hata hii nyumba ambayo anaishi kwa sasa hana uhakika kama ataendelea kuishi hapa, wakati mume wake ambaye ndo mdhamini wake hayupo, yuko mahabusu. Tunaomba tufanye michango kwa ajili ya hii familia kuweza kupata chakula. Mimi wakati nafanya nao mahojiano hapa, watu ambao nawaona haya maeneo walijichanga, tukapata pesa ya kupika ugali, lakini pia na mboga ambazo ni za haraka haraka, ambazo ni kama dagaa za mafungu na nini, basi ndo wakaweza kula. Huyu mama hawezi kupata pesa bila yeye kutoka, na ndo sababu iliyosababisha mtoto wake wa kike akabakwa. Ninakuomba tuma mchango wako kupitia namba 0679 39 30 30. Jina linatokea Zahir Hussein Mustafa. Mtandao ni Tigo Pesa ama Yas. Tuma chochote ulichokuwa nacho tuweze kumletea huyu mama chakula, kwa sababu hana chakula, hana chochote. Mpaka sasa nakurushia hii habari, sina uhakika kama hata watoto wake wamekula. Lakini endelea kubaki hapa hapa. Nina matukio 9 nyeti mazito kuhusu hii familia, na kila aliyefanyiwa kitendo cha kikatili, kutaka kubakwa, kutaka kupakwa dawa sehemu za siri, wote nimeshawahoji. Endelea kubaki hapa hapa. Nikirusha tu habari, ruka nayo, tazama mpaka mwisho. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.